Wabaya wa watu mpaka ametumwa.
Umesikia?
Subiri nikwambie. Hivi unajua wakati nyingine kuna njia rahisi ya kusema mtu auzwe. Kuna njia rahisi ya kusema mtu afanye nini?
Auzwe.
Auzwe. Kwa sababu kama mtu anauzwa lazima ana nini? Ana bei.
Eh, sahihi.
Na hizi bei ofa zinakuja tofauti. Kwa nini sasa isifike tu mahali klabu ikatoa statement kwamba huyu mtu afanye nini?
Auzwi.
Ndio kinachoendelea hapa. Lakini sasa kwa maslahi ya mchezaji na soka letu kwa ujumla, ilikuwa ni nyakati nzuri ya kijana aondoke. Kijana mimi mwanangu nimepiga naye boli. Maisha ya huko mtaani sisi tunayajua, jua linavyofanya nini?
Linawaka.
Linavyowaka. Akipata nafasi ya kwenda kuchuma, mwacheni kijana akachume.
Ah, watu wanasema nyewe ndo mnamuogopa, ndio maana mnalazimisha auzwe.
Sio issue ya kumuogopa. Ambavyo hatumuogopi hivi hivi, si ametuzuru mara ngapi hivi? Lakini uliwahi kusikia lini upande wa pili unamzungumzia kijana vibaya?
Watu wanasema hivi.
Hii club, sio nikwambia, issue yake nyingi za wachezaji kwenda international kucheza imekuwa zinafeli sana, zimekuwa na migongano mingi sana kutokana na nini? Maslahi. Kwa sababu kitu tunachozungumza watu wapo na wameongea clear kwamba mchezaji hauzwi kama mafungu ya nyanya.
Sawa.
Na ofa kaongea kabisa Jasmine kwamba hii ofa ilivyoletewa sisi waliwasiliana kwanza na klabu ya nini? Ya Yanga. Baada ya kuona wao wamejibu ndio na sisi tukaingia, kwa sababu mkishamalizana na klabu kuna personal terms and agreements ambazo natakiwa mfanye na nini? Na mchezaji.
Mchezaji.
Mtalipana vipi? Kuna issue kama ya bonus. Ukienda kwenye vilabu vingine ambavyo vimeendelea, hata issue kwamba underperformance pia inafanya nini?
Inakata.
Inakata. Sasa kwa mshahara ambao kijana kwa mfano ameahidiwa anaenda kutengeneza, ilikuwa ni nafasi nzuri ya kufanya ya kumwacha aende. Unajua kuna ofa mara nyingi haziji mara mbili.
Mara nyingi.
Hii issue nakumbuka ya Clatous Chota Chama na RS Berkane, kama unakumbuka. Issue ambayo Barbara Gonzalez alikuwa mzito baada ya Chama kwenda kupeleka, bwana kuna ofa hii. Si umeona? Kuna ofa hii. Takiwa niondoke niende kwa Wamanga RS Berkane. Bwana akasema bwana kaongea na mdhamini mwenye mkuu pale.
Tuone inakuwaje.
Tuone inakuwaje. Ikapelekwa pale bodi ya wakurugenzi ikakaa wote na wadhamini. Umeona? Jamaa akaja akasema, aliongea statement moja akasema hivi, bwana kwa umri wangu mimi hii Simba mnayoiona nimeifanyia kila kitu. Sijui kuwapeleka robo finali, sijui nini hichi kitu nimeifanyia kila kitu. Na hii ofa niliyoletewa kwa umri wangu, sidhani kama nitakuja kupata ofa kubwa kama hii. Mimi hapa ni nyumbani. Niacheni nifanye nini? Niende. Mwisho wa siku management ikafanya nini? Ikamruhusu. Sasa hapa ndio yale mambo ya kusema kwamba bwana tunachoangalia bwana, sijui klabu iliko mtoa, sijui mchezaji, sijui nini na nini. Unajua wakati mwingine kumpenda mtu ni zaidi kumwacha kwa mtu ambaye aende kwa mtu ambaye anampenda zaidi. Umeshanisoma? Na hapa tunazungumzia maisha ya football ni maisha mafupi sana. Leo tunamzungumzia Clement Mzize, si ndio? Miaka mingapi?
Miaka 21.